Kusema hawataki. Hawataki kabisa, hawataki. Kwanza hawana hela. Halafu wanawahukumu kwamba watawaibia. Yaani muda wote anamuona kama atamuibia. Kwa hiyo ni shida kwa sababu wao hawajaguswa na hilo tatizo. Ukiguswa na tatizo ndio utajua maumivu yake. Lakini mimi siwalaumu, waendelee na huduma nyingine. Mimi naendelea na hii. Ndio maana nikatoka niendelee na mwenyewe. Niendelee mwenyewe binafsi. Sina haja ya kugombana na taasisi ya watu. Mimi nimeacha mwenyewe ujue. Bado miaka 5 usharika mzuri wa Wazoeli. Napewa kila kitu, nimeacha mwenyewe. Wazoeli wamenifanyia mambo mazuri sana sana. Na nimeacha mwenyewe. Na siwasahau Wazoeli, na wakumbuka milele.
Okay.
Ile miaka miwili walionipanga, mwezi mmoja walionipanga kama mkomweni, sijulikani natokea wapi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Eh.
Ndio mwezi ule walionitengenezea dodo, nimeokota dodo kwenye lami.
Kwenye Mm.
Mwezi ule ule, usipambane na mtu ambaye Mungu amempa kibali. Utapata tabu ya bure, utafarakana na Mungu.
Yes.
Mwezi ule mmoja umetengeneza mpenyo.
Mm.
Maisha yangu yakawa safi Wazoeli.
Walijua wanaharibu kumbe wanatengeneza.
Tena walioniwazia mabaya Bwana ameniwazia mema, ndio nipo hapa sasa. Na nikaona basi mazingira haya ya watu hawa na roho hii, ujue ni roho kamili.
Mm. Mm.
Roho hii inatafuta mtu wa kumfukuza, inapokosa inarudi hata kwa watoto wake, ndio anafukuza wanawe. Ndio hii imerudi kwa kina Kimaro.
Okay.
Roho imetafuta kina Nanja, Nanja amekimbia. Roho imetafuta kina Pawa, Pawa amekimbia.
Eh. Fawa amekimbia.
Mchungaji Pawa, Roho imetafuta kina Ila, Ila sasa kakaa pembeni.
Mm. Mm.
Roho imetafuta hii na kanyaga na kanyaga kina Hili Joshua ameondoka.
Eh, eh.
Roho imetafuta kina Kibiki wameondoka. Roho imetafuta kwa Dr.
Mm.
Mliuka.
Mm.
Roho ni roho.
Mm. Mm.
Nafuu ugombane na mtu vita vya nje, vita vya ndani rohoni. Roho imetafuta Dr. Mliuka, PhD msomi, miaka 4 yuko nje.
Mm.
Sasa roho imeangukia kwa wenyewe. Bao hii roho.
Hiyo.
Hapa hakuna ugomvi hapa. Roho kamili uje.
Okay, sawa sawa.
Na mimi nikaona hii roho nikikaa nayo hii.
Mm.
Hii tunaweza unawaonea wale wafanyakazi wengine, unawaletea mtafaruku wa bure tu.
Mm. Mm.
Yani unatengeneza kitu ambacho hakipo ujue. Wale wengine wala hawahusiki. Unawaonea waumini kuwatishatisha tu hapo, mnarukaruka tu, mmeweka mabenchi nje, eti mko chini ya mti. Sasa chini ya mti si mngeenda huko wapi? Mngeenda huko Mikocheni chini ya mti, pale chini ya mti yani. Kwa hiyo wewe nenda kule walikomzuia kule.
Okay.
Nenda kule juu diocese.
No.
Nenda kaandamane kule. Na mimi natamani kweli wangeenda kuandamana ujue kule diocese.
Okay.
Na Muliro yupo, ungekula ndonga tu ujue. Maana hawana nidhamu. Fuata hii imeandikishwa kisheria.
Mm.
Diocese imeandikishwa kisheria ya nchi, katiba ya nchi, nafuata taratibu zake.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu huku kwenye kanisa tuna mambo ya amani. Oh, haleluya. Glory to God. Amen, amen, amen. Ndio maana ingekuwa mahali pengine, wewe jaribu makanisa mengine ya kihistoria makubwa.
Mm.
Kwanza bishop umuone. Utamuona wapi? Utahangaika umuone Bishop Christ, unafukuzwa na jumuiya. Na uendi popote. Wenzetu wametengeneza mifumo. Si mifumo yetu haieleweki, Hata vikao vya maaskofu wanakaa wenyewe, siri ya maaskofu.
Ambayo iko strong. Mm.
Sisi walei kibao, halmashauri kuu walei kibao. Sasa mlei jamani, sasa hii ni siri kama ya jandoni, unajua mambo ya jandoni ya unyago.
Mm.
Walei ambao hawajui theolojia, eti mlei yeye ndio katibu anakufukuza katibu mkuu unayemshirikisha meza ya Bwana.
Mm.
Hapo ni nguvu iko wapi? Anakukemea katibu. Kuna makanisa eti katibu anakukemea, eti mwenyekiti wa kamati ya maadili.
Mm.
Hata sisi anakukemea mlei ambaye unamshirikisha.
Mm.
Anasema kaa chini. Na hiyo anawaambia mkamateni huyo. Sasa hizi wanawashawishi watu wanikamate.
Mm.
Yaani sasa hizi wanashawishi wenyewe, mnamwachaje?
Mm.
Anasema maneno magumu, hii hata niwe maabusu ninasema.
Okay.
Kuna ubovu.
Okay.
Ubovu huu ndio uliotengeneza. Haya ni matokeo ya kuleana na umakundi na kuwafanya watu wengine bora, ndugu mtangazaji, kuliko wengine.
Okay.
Haya ndio matokeo yake.
Okay, sawa. Nakuelewa vizuri sana Pasta. Sisi wote ni wafuasi wa Kristo. Na ukiangalia vizuri katika injili ambazo zilikuwa zikifanywa na Kristo akizungukwa na wale mitume wake, penye kosa alikuwa anasema hapa pana kosa, penye udhaifu alikuwa anasema hapa pana udhaifu. Lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa zaidi kwa watumishi wetu wa sasa. Unakuja kukuta sehemu ambapo anaona kabisa pana shida, shida haisemwi, na sehemu ambapo anaona bwana pako hivi, kuna hali fulani ya kujipendekeza kwa wakubwa ili mradi kuweza kupata vyeo. Hili swala limekaa kaaje hili? Na nadhani ndilo ambalo linasababisha maandamano kwa waumini, linasababisha hali ya kutokuwa na utulivu katika amani ya kanisa. Hili swala unalionaje la kujipendekeza kwa wakubwa, ambapo watu mbalimbali, viongozi, wachungaji wanafanya hivyo kwa maaskofu? Liko sahihi au kuna makosa yanafanyika hapo?
Njaa.
Mm.
Kufanya mchezo na njaa.
Kwa mm, mm,
Kusahau mshahara sio mchezo. Kwa sababu hata mimi watu wananiuliza, wewe mbona ndio unahojiwa? Nikamwambia mimi nahojiwa sana, nakubali sana, navumilia matusi.
mm,
Leo matusi yote navumilia. Na naangalia na kwenye mitandao wananitukana sana, lakini Huwezi kujua vipi bila kuvumilia matusi.
mm,
Mzee wa upako mara nyingi anajua anavumilia matusi, na mimi navumilia matusi.
Mm. Mm.
Sasa utavumilia kuondolewa kwenye ajira ya mtu?
Mm.
Njaa rafiki yangu.
Yes, yes, yes.
Njaa ndio inatutesa, na hiyo njaa imetengenezwa na hofu. Ama maisha bado yapo, na Yesu alitamka kwenye Yohana sura ya 8, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Mm. Itaweka huru. Mm.
Kwa hiyo mahali ambapo hakuna ukweli, yani mko kama watumwa, kama wafungwa. Mimi nikwambie, akitokea kiongozi mnatetemeka wewe, usione hivyo.
Mm. Yeah.
Tuna tabu sisi ujue. Wakati mwingine unasimamishwa kwenye Bible study, ndio maana nikaondoka mzee kama hivyo, unasimamishwa, simama.
Mm.
Sema hela yetu utalitali ni hela yako, mimi nimewali waumini mfukoni sijui amebeba shilingi ngapi.
Mm.
Umekuja ibadani kama una beti sio hujui hata na shilingi ngapi. Halafu wewe unipangie kiwango nikuletee hela yako. Yaani aibu, mtu mzima hivyo unasimamishwa, simama. Anayekusimamisha katibu wa jimbo mlei.
Mm.
Ukisema eti yule naye anakuonya mlei kabisa. Lakini kwa nini tunakubali wachungaji? Yeye msituone hivi. Tunapita kwenye changamoto, lakini tumefundishwa, oh glory, uchungaji wangu nisiharibu uchungaji wangu mimi, unaona? Na unaogopa kufukuzwa uchungaji. Maana wakati mwingine unafukuza hata kama uko nje unafukuzwa. Unaona? Kwa hiyo njaa, ndugu mtangazaji, njaa.
Yeah. Okay.
Njaa imetengeneza kweli imekufa kabisa. Katibu wa jimbo anawafokea, eti amfu anawafokea nyinyi. Nyinyi wachungaji anafoka, mkuu wa jimbo anawafokea, bado rafiki kama watoto. Yaani mnaenda hamna raha.
Mm.
Sio kwamba mnaenda kwenye maombi, mnaenda kufokewa. Hakuna hata siku moja unaandikiwa asante kwa huduma uliyofanya. Ile shukrani ile kwa mwanadamu haipo. Saa zote unaonekana hujafanya kazi. Labda yale makanisa makubwa yanayopeleka hela yale ndio watu wanabembelezwa, ndio hawa sasa wanafikia kiburi ujue.
Okay.
Lakini sisi huku ni njaa, njaa inatutesa sana njaa. Utaenda wapi? Inatakiwa uwe mwenda wazimu ndio uondoke ujue. Wewe kuacha mshahara rafiki yangu sio mchezo.
Sio mchezo kweli kweli.
Mwisho wa mwezi mshahara unakuja haupo, unatakiwa uwe kama umechanganyikiwa. Moyoni mwa mwanadamu mna wazimu, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Yaani uwe na moyo wa wazimu ndio unaweza ukasema. Na ukisema ujue utakula matunda ya gharama. Popote unaposema kweli utarajie matunda ya gharama ya kweli.
Mm.
Uko tayari kula matunda ya gharama ya kweli?
Hapo ndo penye ugumu.
Upo tayari? Hapo ndo pagumu hapo. Sio kwamba watu hawana kweli, wanajua kweli. Hata hawa walipofikia watu wanawaambia jamani wenzetu hawa, kiongozi, jamani wenzetu hawa, mbona hawa muambii ninyi kwa ukweli? Wanawaambia leo hapa kama sanaa. Wanazuia kabisa, mtumishi fulani hatumtaki, mtumishi raia asihubiri hapo. Wale wanafanya bila kujali.
Mm.
Sasa utaniambia nini?
Yes.
Nakuletea na hela utafanya nini?
Mm.
Utaniambia nini? Nakuletea na hela. Hapa Kimaro angenyamaza ili jambo isingekuwepo kimya.
Isingekuwepo.
Hapa ilipotokea amelia. Amelia kwa kundi lake. Lile kundi la Morning Glory. Wale wengi sio Waruteri, wengi wa makanisa mbalimbali ujue.
Mm.
Wale watoka madhehebu mbalimbali, wengi baadhi yao. Sasa wale hata likivurugika kanisa hawana habari, wanaenda popote.
Okay.
Yeye pale alifikiri anaaga watu kwa vizuri.
Mm.
Nia yake ilikuwa nzuri.
Mm.
Lakini wale wengi baadhi yao sio Waruteri, mimi najua nimefanya Morning Glory na Evening Glory. Wale hata kanisa hili likiharibika wao hawana habari, wanaenda kusali pengine ujue.
Hawana habari kabisa.
Wengi wale hawana maadili ya kanisa letu, unaona. Kwa hiyo wao wako tayari kufanya lolote, wakitoka pale wanaweza kwenda kanisa lolote. Kwa hiyo angenyamaza, hii ingekuwa kimya hivi, ingepita. Sasa bahati mbaya au nzuri amewaaga, na hakuishia kuaga, amelia. Sasa mchungaji kulia sio mchezo.
Okay.
Kwenye madhabahu mtu anayemtaka analia, sio mchezo. Lakini kwambie kuna shida kubwa.
Yeah, okay.
Shida hii ya kuwaweka watu bora kuliko wengine. Kuwaweka watu kwenye viwango kuliko wengine. Hapa ndio shida ilipotengenezwa, na hawa wanakula matunda yao.
Yeah, okay, sawa.
Wanakula walichopanda. Apandaye haba atavuna haba.
Una
Ukipanda karanga utarajii kuvuna ndumu bangi, utavuna karanga.
eh. Oh.
Ukipanda ndumu utavuna ndumu, utavuna bangi.
Okay.
Kwa hiyo kila siku wanakula walichopanda. Na mimi hivi nasema, na nasema unakuwa kwenye hatari kubwa. Jamii yote nakuona huyu mgonjwa wa akili, wanakuwa na mateja washampa bangi tayari, mateja washamlisha unga huyu, mateja washamharibu. Na ndio maana nyewe huku mnakuja sasa mnasema ukweli, sio rahisi kusema ukweli. Njaa, njaa rafiki yangu.
Njaa kwa kweli. Okay, sawa sawa Pastor. Kuna baadhi ya kitu pia kinaniacha hoi. Na kwa kweli kwa upeo wangu mdogo wa kufikiri nadhani pengine hakijafanywa sahihi. Ninatambua vizuri katika mfumo wa taasisi mbalimbali na katika sehemu ambazo zinaendeshwa kiutaratibu, mara nyingi kama umeletewa ujumbe kwa barua, basi unatakiwa ujibu kwa barua, na barua ndio ujumbe bora kabisa ambao unaweza ukafikishwa kwa mtu na ukatoa majibu yaliyo bora kabisa kwa mfumo wa dunia unavyokwenda kwa sasa. Lakini hichi ambacho kimefanyika kwa Pastor Kimaro, imeletwa barua, lakini naona namna ya kuweza kujibu inajibiwa oro, inajibiwa kwa kawaida tu kwa maneno.
Hii iko sahihi kweli kinachofanyika na mchungaji kweli kimeletewa na umeletewa barua lakini inajibiwa kwa maneno? Ni kweli iko sahihi kwa hicho anachokifanya?
Hizi barua zetu zina